Haleluya, haleluya, haleluya.
Amene, amene.
Haleluya tena.
Yesu ni Bwana kila wakati.
Mungu ni mwema na kila wakati
Mungu ni mwema kwa watu wote.
kwa watu. Ambia mwenyeko pembeni yako, mwambie Mungu ni mwema kwako.
Mungu ni mwema kwako.
Mwambie bie, Mungu ni mwema kwako.
Mungu ni mwema kwako.
Ave Maria.
Ave.
Ile siku Yesu alipofufuka, wengine wakakata kitumaini. Wakati alikufa, wengine wakakata kitumaini, wakasema bo emiatsi ya mahweraho twangana subeka. Wenye walitokeaka kule fazi wanafunga hemirago yabo bo ero myatsi erure hunerudidai. Amina, amina. Na Petro batibwa tukakola hano ochi na ingata shobomolushi ngata yalo samaki. Amina.
Amene.
Na wengine wanasema mbona sisi tunarudia kule Mulongo, basi tu hivyo. Wale wenye walikuwa narudi Mulongo wanasema mambo yameisha, wakaenda na wako naeleza mambo yao. Atibu oyo byakalisha bandu bikati abirihora basi naruba mbere tukenda byabaha bo ainsi de suite. Wakakuta mtu njiani. Na ndio maana mwalimu hajatusomea Injili ya Luka. Injili ya Luka hajatusomea ile. Ituingize katika somo yetu ya leo. Ni Luka kipindi cha 24 mstari wa 13 kuendelea, tutasema kwenye ya chini.
Luka kipindi cha 24 mstari wa 13 na kuendelea inasema hivi: Siku ile ile wawili kati yao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, mwendo wa saa 2 toka Yerusalemu. Nao walikuwa wakisimulia juu ya mambo yote yaliyotukia.
Walikuwa wakisimulia juu ya mambo yote yaliyotukia, juu mambo ya Yesu yaliyotokea kwa zile nyakati. Aha.
Ikawa wakiongea hivi na kubishana, Yesu mwenyewe akawajongea akaenda pamoja nao, lakini macho yao yalikuwa yamezuiwa wasimtambue.
Yesu yeye mwenyewe akawajongea akatembea pamoja nao, lakini macho yao yalikuwa namna gani? Amina, amina. Macho yao yalikuwa namna gani?
Yamezuiwa.
Wakristo, kuna mara na wewe unaweza tembea macho yako yamezuiwa, yamezuiwa kuona mambo yenye pembeni yako. Wale walikuwa wanatembea, Yesu aliwajongea akitembea nao, lakini hawakumtambua sababu macho yao yalikuwa yamezuiwa. Aha.
Yesu akawaambia, maneno gani haya mnayosemezana hivi katika kutembea? Nao wakasimama wenye uchungu usoni. Mmoja wao jina lake Kleopa akamjibu, kumbe wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu usiyejua mambo yaliyotendeka humo siku hizi?
Aha.
Akawauliza, mambo gani? Wakamjibu, yale ya Yesu Nazareti. Alikuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika matendo na maneno.
Wa kuamini yote yaliyonenwa na manabii. Je, si ilikuwa lazima Masia ateswe hayo ili aingie katika utukufu wake? Tena akianza tangu Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomwelekea yeye. Wakakaribia kijiji walikokwenda, naye akafanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshurutisha wakisema, kaa pamoja nasi, kwa maana ni magharibi na mchana unataka kwisha. Naye akaingia ashinde pamoja nao. Ikawa alipokaa mezani pamoja nao, akatwaa mkate, akatoa sala ya kumsifu Mungu, akaumega ule mkate, akawapa. Macho yao yakafumbuka, wakamtambua, naye akafutika mbele yao. Wakaambiana, je, moyo wetu haukuwa umewaka ndani yetu aliposimulia nasi njiani na kutufumbulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika pamoja na wenzao.
Ave Maria. Shalom. Wale ni wafuasi wa Emmaus ambao moyo wao ulikuwa umehangaika, umekuwa na huzuni sababu Bwana amekufa. Na walienda wakitangaza, wakisimulia matendo, mambo yaliyotukia. Na wakakaribisha mgeni katikati yao njiani, wakatembea wako wanaongea, lakini hawakutambua kama yule wanayemkaribisha njiani ni nani. Hawakutambua. Wakristo wapenzi, jana tulifundishwa kuhusu mahusiano na urafiki, na leo tunaalikwa tena tu kufanya Yesu kuwa rafiki wetu wa karibu. Wafuasi wa Emmaus wangejibia ule vibaya, wangepata nini? Ave Maria. Wanganaenda no mundu mwanzira iwabere kwazikwa mutremo ngokwa manyira atia na mundu ni asate na uli muchiru echirenge ekyo changana kukwaza kwe. Ingekuwa wewe ungejibia ule mtu nini? Si ungesema anajitiatia kwa mambo yenye hajua. Ave. Lakini wale wafuasi walikuwa na moyo ya kusikiliza mwingine, anasema tusikilize kwanza huyu mwenye anasema huyu. Ako anasema nini? Anawaeleza, anasema enyi wajinga, hamkutambua maandiko ya kwamba Masia sherti afe. Hawakutambua ile yote. Walifanya Yesu kuwa rafiki wao wa karibu ndani ya moyo wao, ili aondoe ile uzito, aondoe ile oga ambayo ilikuwa imebaki katika maisha yao. Leo Yesu anakuja kuondoa ile oga ambayo ilikuwa katika maisha yako. Leo Yesu anataka kufanya jambo jipya, na baraka mpya ya siku ya leo ikufikie saa hii. Amina. Baraka mpya ya siku ya leo. Yesu saa hii anataka kufungua jamaa ambazo ziko na magumu ya kufunga ndoa takatifu. Uliza mwenyeko pembeni yako, mjamaa yako watu wanafungaka ndoa takatifu? Umemuuliza? Anasema nini? Wengine hapana, wengine ndio. Wale wenye wanasema hapana hawafungake ndoa sababu gani? Sababu gani? Wengine ambao hatujui na wengine ambao vifungo. Vifungo.
Leo Yesu anataka kuvunja vile vifungo. Ikiwa uko hapa, unajua katika jamaa yako watu hawaolewi, hawaoe, saa hii Yesu anaenda kuifungua vile vifungo. Unaenda kuvitolea kwa Yesu ili Yesu aviondoe, jinsi vile alivyoondoa ile oga ya wafuasi wa Emau. Walijua kama wameingia katika kijiji kimoja usiku, lakini wakati walitambua Yesu wakarudi saa ile ile, hawakuogopa tena, sababu walikuwa wamekuwa delivered. Leo jamaa yako inaenda kufunguliwa. Fungua mikono yako, fungua mikono yako. Kuna watu ambao katika jamaa yao wanafungwa na mapepo za mari de nuit zinazuia uchumba, zinazuia kuolewa. Ombea jamaa yako, ombea maeneo yako, ombea ndugu zako ili wapate kufunguliwa. Alika damu ya Yesu ivunjevunje hiyo kamba zote zilizosababisha au zilizozuia watu kuolewa vizuri katika jamaa yako. Alika damu ya Yesu. Damu ya Yesu itiririke ndani mwako, damu ya Yesu itiririke ndani ya jamaa yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu itiririke ndani ya maisha yako. Damu ya Yesu ivunje, ivunje na kuchoma kila kifungo chochote kilichozuia watu wako, watu wa jamaa wako waolewe vizuri, kivunjike sahi katika uwezo wa jina la Yesu. Vizuio vyovyote vinavyokuwa katika maisha yako, katika uchumba, katika mahusiano, katika urafiki, vianze kuvunjika sahi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ura pa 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 pa. Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mfufuka, tenda maajabu, tenda makuna maajabu ndani ya wajamaa wetu, ndani ya jamii hii, ndani ya wana wa Mungu wanaokusanyika hapa na ndani ya wale wanaotufuata kwa njia ya redio, ili vifungo vyote, ili esprit de celibat iliyofunga wana wa Mungu iondoke na kuangamia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sikiliza hiyo nguvu ya damu ya Yesu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele. Vigelegele kwa damu ya Yesu na kwa kazi ile ataendelea kutenda. Tunaalikwa kujenga urafiki na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu.
Amani ya mbingu huridhisha, jenga urafiki na Mwokozi Yesu. Amani ya mbingu huridhisha. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale.
Tembea na Yesu mahali kote upendavyo, safiri naye mahali unavyotaka na ukule pamoja na yeye. Amina.
Amen.
Kila mara tunapotembea na Yesu, macho yetu yanabaki yakifungwa bila Yesu. Kila mara tunapotembea bila Yesu, macho yetu yanabaki yakifungwa. Vile jinsi wafuasi wa Emmaus walitembea na Yesu, lakini hawakutambua kama ni Yesu. Hawakutambua kama ni Yesu. Na macho yetu wa Kristo wapenzi, ikiwa inafungwa, tutaona namna gani? Tutaona njia namna gani? Njia ya ukweli. Ikiwa Yesu anasema mimi ni njia na ukweli. Ikiwa tumetembea bila Yesu, tutaona hiyo njia namna gani? Sababu.
Macho yetu yanatusaidia kuona mambo mabaya na kuona mambo mazuri. Ni sababu tunaona ndio tutaweza kuchagua. Macho yetu yatatusaidia kuchagua adui. Unasema huyu ni adui, unamwepuka na kuona rafiki mzuri. Macho yako yatakusaidia kuchagua kitu kizuri na kuepuka kitu kibaya, sababu umetembea na Yesu. Na wakati ule tunapotembea na Yesu, anatufungua macho yetu ya kiroho. Amina.
Amen.
Macho yetu ya kiroho yanapofunguka, tutaweza kupata au kutembea katika mwangaza wa Yesu, mwangaza wake mtukufu, na hivyo hatutajikwaa, sababu yamesemeka, mwenye kutembea gizani anajikwaa, lakini mwenye kutembea mwangani anaona mahali anapopita na hawezi kujikwaa. Leo tunataka kuongoza mafundisho yetu ya leo katika kujenga urafiki na Mwokozi Yesu katika uchumba wa Kikristo. Kujenga urafiki na Mwokozi Yesu katika uchumba wa Kikristo. Baba mama, unaweza kupa na useme bo inje na berela babo chumba ebyo ni bya balwana na wambesa. Leo ni wewe utakuwa mwongozi wa wale balwana na wambesa. Amina.
Amen.
Ni balwana betu na wambesa betu njo benye banaingia katika ile maisha. Na tena sisi wote tunatarajia kuingia katika maisha pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo. Amina, amina.
Amen.
Uchumba wa Kikristo tutaupata namna gani? Au uchumba wa Kikristo ni nini? Uchumba wa Kikristo. Sisi wote tu wachumba wa Bwana wetu Yesu Kristo atakaye kuja kututoa na kutuingiza katika uzima wa milele. Ambia mwenyeko pembeni yako, uko mchumba wa Yesu. Amina, amina.
Amen.
Uchumba wa Kikristo, uchumba, sisi wote tuko wachumba wa Yesu. Tuko watarajio. Nasema ule ni mtarajio. Natarajia kuingia katika harusi ya mbinguni pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Uchumba katika maisha ya vijana ni muda unaofanya kijana wa kiume au wa kike kuelekea ndoa takatifu. Wakati hao wawili wameamua kuoana, uchumba unafanyika na kuendelea ikiwa wamefuata sheria zote. Wakati watu wanaamua, wametoka katika urafiki na mahusiano tuliyoyasikia jana, wanaamua sema sababu tumekuwa rafiki, tunaona kama hivi na hivi, eske tunaweza oana. Na huo uchumba unafunguliwa wakati kanisa inatufundisha, wakati huku kwetu, wakati tumepeleka mali, sema doto imeenda sasa, pale wale wamekuwa wafiase. Amina.
Amen.
Wale wamekuwa wafiase. Na ndio maana leo, kwa siku ya leo, siku ya pili ya kongamano yetu leo, jamaa zengi zitafunguliwa kuhusu ndoa takatifu.
Amen.
Wale ambao walikuwa wamefungwa na mapepo za usiku zimewazuia kupata wachumba wema, leo zile pepo za usiku zitakimbia ili wapate uchumba mwema. Wengine hata maisha yao yanaweza kuwa, maisha ya ndoa yanaweza kuwa yameharibika sababu zile pepo za usiku zinaharibu ile maisha ya ndoa. Leo zile zote zitafunguliwa katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwanza, kabla uchumba uanze, kuna mambo ya kujua na ya kuelewa.
Ni vema kwa wote wawili kufahamu kwamba uamuzi wa kuoa, na ile tunapaswa kufundisha watu wote. Wewe uliye na watoto wasichana wakiana, unapaswa kuwafundisha hayo mambo kwamba uamuzi wa kuoa au kuolewa ni jambo muhimu katika maisha ya mtu, ni jambo muhimu. Tena ni vizuri kufahamu kwamba msichana au mvulana unayeenda kumuoa au kuolewa naye ni wa milele hapo kudunia. Amina.
Amen.
Inaomba wajene muko,
Tuko.
waselibatere muko, sina ngambo ati kama tuko waselibatere muko, kumbe Yesu ni mselibatere. Ave Maria.
Amen.
Na watarajiwa muko. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yafaa kujua kama pale unapoamua kusema ndaolewa na huyu au ndaoa huyu, ukumbuke kwamba unataka amua jambo lenye ni la milele. Unataka kuamua jambo lenye ni la milele. Chochikaleka eklesia tuburiteno omundu shali ndo mukahulu omundu shabwatreha bo abasika bomu abo mwatu boshi babiritahibwa neryo nje namashiala hano ni kwambo yokendesha sinaenda nayelekea pale unadanganyika. Amina.
Amen.
Au mzazi kushurutisha msichana wake aolewe tu na mtu fulani. Kumbuka ni maisha yao, wanataka aingia katika maisha yao ya milele. Na ile maisha asifikiri kama ni miaka 2 au miaka 3. Ujue gizi utaishi na ule mwenye unataka kuolewa naye miaka 30, miaka 40, miaka 50, 60, kadiri mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ukiolewa na uko na venda, Mungu anaweza kuongezea ingine miaka 60. Utaishi naye karibu miaka 60. Usiwaze utimbilo ni jambo ya leo na kesho vinaisha. No. Ndio maana wanasema ni mambo ya kufikiria sana mbele ya kukamata uamuzi. Utieske niko tayari kuishi na huyu mtu miaka 80, leo uko na 30. Unasema sasa, eske niko tayari kuishi naye miaka 100? Ave.
Maria.
Mungu, hivyo uamuzi uwe wa kweli. Uamuzi wako inaomba unakuwa wa kweli na kutoka ndani ya moyo wako bila kushurutishwa. Hawezi kushurutisha mtu aolewe. No. Au hawezi kusikilia mtu huruma tipo na msikilia huruma mimi namuoa. Amina.
Amen.
Wakiana muko, wakiana wasilibatere muko. Kwa tipo ule musika jubo kwabo njo ule bazazi yake wote balishaka kufa, mbona msikilie huruma ni muoe. Amina, amina.
Amen.
Vice versa. Na wewe msichana utipo basi ule mkiana bagena teseka na bakwabo banamuhaba banamuzarau. Kwani msikilie huruma niolewe naye. Jambo la ndoa, Wakristo wapenzi, haiko jambo la kusikilia mtu huruma. Sababu ni jambo la milele, ni maisha yako. Tuna naro wabye ko munyumba mwabye ka problem ha kwanza nje muna ukuru bulie chocharekina taibwa nao. Ave Maria.
Amen.
Na ndio maana wanatuambia katekisimu wa kanisa Katoliki numero 1659, Mtakatifu Paulo anatuambia hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristu anavyopenda kanisa lake. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena kadiri ya Kristu na kanisa. Amina.
Amen.
Tena ile maneno tunaipata katika Waefeso kipindi cha 5 mstari wa 25 mpaka wa 30. Ni mapendo, hapana huruma. Ni mapendo. Kwenene unapenda huyu mtu, Unajiuliza kwenene kwenene eske roho yangu na mpenda. Na ndio wanatuambia hapa, sio jambo la kushurutisha mtu. Hapana. Hiyo jambo la uwito hawashurutishe mtu, sababu Mungu ameumba mtu, anajua mission, anajua kazi yenye utafanyaka. Wengine amewaumba watakuwa wenye ndoa. Amina. Na wengine amewaumba watakuwa watawa. Wale wote wanapaswa kufikiria huo muda mbele waingie katika, wajiangaje katika jambo fulani. Ikiwa Mungu amekuita wewe fulani utakuwa mwenye ndoa, ni mfano. Amina. Sasa akili yako inakutuma unajiretrouver kubutao. Mambo haiwezi enda kule kubutao. Na utakuwa na maprobleme kule, mambo haiwezi kuendeka sababu kule haiko njo kwenye ungepashwa enda. Ikiwa Mungu amekuita wewe fulani katika maisha ya utawa, sasa unaenda jiretrouver mondoa. Haviwezi ale. Haviwezi endeka. Sababu misio yako ilikuwa kusema wewe utakuwa mtawa, hapana mwenye ndoa. Leo tunataka kuombea wewe, ushakalunga, ushakiingia mndoa, Mungu akubariki. Amina. Utaombea watoto yako, tutaombea vijana wapate uwito wao wa kweli yenye iliachaka Mungu anamuumba. Siku nyingine nimesema kama le nom est une aspiration. Wakati unapatia mtoto yako jina yo, kama Mungu ako na misio juu yake na jina lake. Amina. Mungu ako na misio. Wakati baba yake na mama yake Papa Paul mwenye kwa hapo. Amina. Alimpatia jina ya Paul. Mungu ako na misio juu yake. Yenya Paul anayo abri lobola. Mungu alikuwa na misio sema bo. Omwana oyo kukenda kurekera Paul. Sababu kuna misio. Amina, amina.
Amen.
Ave Maria.
Amen.
Mwalimu, Mungu akubariki. Yenya Apollo ina leo yo Brexit. Mwane butoko mwiso eni abare butabandi. Njoo mwisho. Amen. Mimi ni mtoto wa mwisho. Sasa mama yangu na ananiitaka mwalimu na niko na neva. Yeye mie na njoo mwalimu kwetu. Amen.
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 Eke watoto wengine na wananiitaka mwalimu juu mama alinipatiaka jina ya mwalimu na ningali mtoto. Si ajisemaka mwalimu njoo anaacha, mimi nasema leo. Roho Mtakatifu anafungua ile leo. Amen. Kwa hiyo ukipatia mtoto wako jina, anasema jina iko aspiration, maana Mungu anatayarisha, Roho Mtakatifu anakufunulia. Kama unapatia mtoto wako jina, inaweza mfuata. Amen.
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 Endelea.
Kwa hiyo Wakristo wapenzi, kila mtu ako na misio yake. Na ndio maana ya matayarisho haya ya maisha ya uchumba. Na ndio maana mara nyingi Eklesia inafundisha vijana sema sisi wote tuko wa aspirant. Wengine wana aspire kwa maisha ya utawa na wengine wana aspire kwa maisha ya nini? Ya ndoa. Yote wanapaswa kutufundisha ili tuyue vocation, uwito wetu wa kweli, sababu Mungu au kuzaliwaka unafika hapa kudunia tu kwa zare kwa hiyo sababu na inabidi kwa cheo. Hapana.
Mungu anajua kile chaka unakuya. Amina. Ambia mwenye pembeni yako usijidharau bwana. Mungu anaacha kenye kile chaka nakupa, Mungu anakijua. Amina, amina. Watu wote wanaweza kudharau, basi wewe ndio ulijiletaka kudunia. Mwenye alikuleta kudunia anajua kiliacha anakuleta. Sasa inaomba kukitambua hapa. Yafaa kuongoza vijana wetu kukitambua. Eske Mungu ameniita kwa utawa? Eske Mungu ameniita kwa ndoa? Amina, amina. Uchumba ni matayarisho muhimu kwa agano la ndoa takatifu. Matayarisho muhimu kwa agano la ndoa takatifu. Mahitaji kwa kijana wa kiume mbele ya uchumba. Kijana anapokuwa na umri wa miaka 25, mawazo ya kuoa yanaamka zaidi ndani mwake na anaanza kufikiria juu ya kuwa na mwenzi. Amina. Kama uko naikalia kwenye mselibateri mkiana umutingizi, mwambie kuna miaka ngapi wewe? Amina, amina. Kiana anapokuwa na ile miaka 25 anaanza kufikiria ndipo kumbe naye mundu vitu gani. Sasa angalisho wa Kristo wapenzi. Kuna wale ambao wamefungwa. Wamefungwa. Unakuwa na kiana ako pale. Bakiana ako biko pale, abantu wanabaibosi babandi batondekene. Ako na miaka 30, 35, ako naingia kwenye 40. Sharia kupresente omundu. Na roho abantu wanabaiba nie. Kuna wale ambao wanafungwa na mapepo yenye kuwazuia kufikia kitu fulani. Ave Maria.
Amen.
Kandi mtu abuwa hano no mwalimu atasio. Omundu amabera miaka 40 chene wa omulwana butsira museka. Omulwana uli ko normal miaka 40 mwa bitrako. Amina, amina. Ikiwa ameamua kukuwa mselibatere consacré, ok, c'est bon. Mungu ambariki, atatumikia Mungu katika uselibatere wake. Wengine wanaweza kuwa wanafikiri miaka sababu mapepo zinawazuia. Kuna mizimu ambayo tunataja mizimu ya muhima yenye kuichagulia wakiana, na wale wakiana hawawezi kuoa, wanabaki tu vile. Kweshi ni majukumu yako mzazi, kuna sema omulwana wayono kumbe na musabere, kumbe na musabere. Matayarisho haya yatatusaidia kuongoza vijana namna kufikia nyakati za ndoa wakiwa wamekuwa wa responsable. Matayarisho, mafundisho haya hayatume mtu kuingia katika ndoa isipokuwa haiko responsable. Amina, amina.
Amen.
Yatatusaidia sisi wote kadiri tuko naendelea na mahubiri haya. Kwa kipindi kile cha miaka 25, anaanza ule kijana anaanza kutayarisha maisha yake ya ndoa. Na ndio unaweza ona ule kiana anasema sema akumbe napate kazi. Unaanza ona ule kiana anasema akumbe napate nga parcelle. Geni shika la haya, anaanza fikiria vitu ya namna bei. Ile kiana anaanza kununua manguo anasema na byangamba like ama deshiriro wa baluana kata sukana ulokoma okosho nzimba zenye haziko koro zile za baluana luana. Amina.
Amen.
Maana yake mwakili yake mlishaingia kato tena, mimi nataka anja maisha yengine, maisha yengine. Pia ule kiana anaanza afikiria aina ya mke anayetegemea kuwa naye kama mke wa maisha yake. Iko mambo ya kuikala.
Haiko mambo ya kupatana hivi na hivi ya mahwerao. No. Mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Isipokuwa kama hausharikishe Mungu katika mpango yako, mkiana yako asiposharikisha Mungu katika mpango yake ya kutafuta mke, atakuwa na matatizo. Atakuwa na matatizo. Ave Maria. Kwa upande wa mke, kwa upande wa msichana, wasichana wengi wanapokuwa na umri wa miaka 18 wanaanza kupata mawazo ya kuolewa, ijapokuwa wengine inaweza anza baadaye hata chini ya miaka 18, au wengine inaweza kuwa nyuma ya miaka 18. Na kumbe natoa hiyo na ile yote, Wakristo wapenzi, hata yanaanza kuonekana katika maisha ya utoto wa mtu. Wamabya no mwana olangira omwana ebiro byosi byosi, omwana naute miaka 5 bo miaka 4, miaka 5, miaka 6, neryo byaka akimya ebikwambe byawe mama iniatengenezya abana otya omwana ono alinga nzira yiwe ye. Amina. Iwe byano mulwana ebiro byosi byosi abiroko kisomo neryo byakasubira mu myatsi omupe yomu byakabya kwa kisomo aliko omwana ono angana byamupe kutse omwana nabyakabwa tena kinafala kitambara sawa maseri kuna miaka 3 miaka 4. Wewe mzazi unaona ile yote. Ave. Ndio maana tumesema hapa wengine miaka 18 wanaanza kupata mawazo ya kuolewa, ijapokuwa wengine inaanza hata mapema. Wanaanza kufikiri aina ya mume ambaye ataolewa naye. Hakuna mwenye anasemaka tipo okobashika oyongesha bana yoyo. Amina.
Amen.
Wasichana waselibateri uko eske uko tayari kumwenyeta kuyeka tuna njoo ule? Amina.
Amen.
Hey. Anaanza kufikiria aina gani ya mume mwenye ninaweza olewa naye. Na tukue makini, wasichana wako na subira au wako na uvumilivu ya ajabu. Ikiwa kijana amefika mbele yake, lakini ule msichana anatazama huu kijana haiko njoo malengo yangu, anaamua kupitiza ule kijana, anasubiri mwingine, ijapo hajui kama mwingine atakuja siku gani. Amina.
Amen.
Unapitiza useme wewe upite, ninangoja mwingine. Pamoja na hali hiyo ya kufikiria, tumesema anakuwa na uvumilivu na kungoja mwanaume atakayejitokeza ili apate jibu la tumainio lake. Tumaini lako ni mtu wa namna gani? Leo tutajifunza mambo yenye na tunaweza kufundisha vijana wetu, makondisio zenye anaweza kutia pale, anasema nataka kumba mndomo ini viati na viatia. Usiende kwa zile makondisio za kidunia dunia hizi utapotea. Raha kumbe omundu mwenyewe inabia na rafu 4, kumbe inavyana, oho, utapotea. Ave. Kuna mara na sisi wazazi au nyinyi wazazi mnaingiza watoto wenu katika mambo ya namna hiyo, nasema omrafiki wa Oria anautechi kwanza. Kwanza liacho. Kwanza shauta tana akatumike kazi akata mamaka oyiye. Amina, amina. Aliamua chanda chao. Basi. Unaona mambo ya namna hii. Leo tunataka kutafuta njia ya Kristo. Sababu leo Kristo anapokuwa rafiki wetu atatuongoza katika njia Yetu. Amen.
Amia. Shalom mwalimu. Shalom mwalimu. Basi nashukuru sana, neno hii inanigusa na sitakosa kupitiza hii neema yenye nilipataka mie. Shalom wapendwa wa Mungu. Shalom. Kupitia maneno mwalimu kunatufundisha hapa, uchaguzi wa mchumba ninanigusa na mimi nasema niliishi ile. Haleluya. Nilipokuwa kijana nilikuwa nimeshamaliza masomo ya kialimu. Bwana Mungu nilikuwa na miaka 13 niko ku masomo kule Mulo. Mie wa masere walituforme mzuri sana kwa mavocation. Alors alikuwa wakati ya Noele wasema waambie Mama Maria kama unapenda utafanyiziaka Mungu nini. Alafu mbele ya Claude mimi nikamwambiaka mama, nasema mama, sijui kama ndatumikiaka Mungu wapi, lakini we unajua. Ila tu mama, ikiwa ndakuwaka mtawa unajua, ikiwa ndaolewaka, lakini mama ninakwambia nipatake mwanaume wa sawa Yosefu, kwa sababu ule Yosefu ikiwa alikuwa mchumba wako na mume wako wa ndoa, alichaguliwa na Mungu, kumbe alikuwa na misioni mtafanya nini naye. Na mwanaume ile mnyumba, ikiwa nitakuwaka mwanandoa, asiharibishake imani yangu. Ikaishia pale. Nikakomaa, nikaenda kwa masomo, ninakuwa kijana sasa wa miaka karibu 20. Mie ule mimi namaliza masomo ya kialimu, niko maîtresse ya niko wa monitrice. Ha! Wakati musika naye akipita kila mtu anamwangalia. Nilipata bakandida 6 kwa mara moja. 6 s'il vous plaît. Muniambie kama ningechagua namna gani? Kumbe Mungu anaisha kunitayarisha, nikasema hata mimi najua mambo ya niliambiaka Mama Maria anichagulia. Mara moja nikakamata Nineveh, nikaandika majina ya wale wapenzi wangu wale 6. Nikafanya nevene jina jina jina, bakwenda Kinshasa, wa Bukavu, wa wapi na wa Butembo. Nikafungula mara ya kwanza jina ya Papa Gerard ikatoka. Nikasema iko maskini kati ya wote. Maana sitaenda Kinshasa. Maana sitaenda na Bukavu hata sitafikaka. Nikasema hata mimi na refer. Naendeleza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Nikasema tunaishia pale. Tu Gerard ndiko na Sheri Gerard ndiko na toka. Nikasema Mungu asante, ikiwa umaskini ndio unanipatia kati ya wote, mimi nakubali. Nikajia sala yangu pale. Kifupi njoo hiki. Kama Mungu amekuchagulia huyu mama hadanganyikaki. Nikaolewa na yule maskini kati ya wote. Funga ndoa yetu takatifu, tukasikilizana. Niwaambie leo hii nous allons de 58 ya mariage na tuko pamoja. Amen. Le 20 avril, 58 ans de mariage. Tunasimama, tunaanguka tena, tunakokotana. Mungu yuko natubariki.
Aha. Mungu ambariki mwalimu wetu huyo. Ha? La plus jeune fille de MCA. Amina, amina.
Na ile miaka yote yenye mwalimu anafundisha hapa, unaolewa uko na miaka 20.
Ah.
Eske ndaishi na huyu miaka ngapi? Mwesabu nilikuwa na 20 ye pale, leo mie niko na 80 na msheri wangu 82.
Mungu ambariki sana mwalimu wetu. Amina, amina.
Wakristo wapenzi, ikiwa tumeongoza vijana wetu katika uchaguzi ulio bora bila kuangalia mambo ya kidunia hii, Mungu hawezi kudanganyika. Amina, amina.
Amen.
Wenye ndoa muko? Wenye ndoa muko? Mungu hakudanganyika kwa ndoa zenu. Mungu hakudanganyika kwa ndoa zenu. Piga kifua chako Mungu anasema Mungu hakudanganyika kwa ndoa yangu. Piga kwa kifua chako na Mungu anasema Mungu hakudanganyika kwa ndoa yangu. Unaona tate anasema hapa wanaanguka tena wanakokotana, wanaanguka tena wanakokotana. Sasa wewe uko nataka anguka tena ngato ndavyo ngari ya mope ngaya mubwera ndia mope ndoa ya yabrevya na maproblem. Mungu hakudanganyika kwa ndoa yako. Ndoa yako ni takatifu na Mungu atailungula. Ave. Donc endoa ya wakende longukala. Checho. Ave. Fungua mikono yako ili ndoa yako Mungu ainyoroshe yenye ilikuwa na magumu, Mungu aondoe hayo magumu katika uwezo wa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele yako jinsi nilivyo.
Nimekuja mbele yako jinsi nilivyo.
Ni wewe uliyeniokoa na kunikomboa.
Ni wewe uliyeniokoa na kunikomboa.
Ni wewe umetuunganisha katika kifungo cha ndoa takatifu.
Ni wewe unayetuunganisha katika kifungo cha ndoa takatifu.
Tunaomba e Bwana,
Tunaomba e Bwana,
damu yako takatifu sana
damu yako takatifu sana
itiririke ndani ya ndoa zetu,
itiririke ndani ya ndoa zetu,
zipate kutakaswa
zipate kutakaswa
na kuwa takatifu kabisa.
na kuwa takatifu kabisa.
Ondoa njige,
Ondoa nzige,
ondoa tunutu yoyote
ondoa tundutu yoyote
inayoleta uharibifu katika ndoa,
inayoleta uharibifu katika ndoa,
ili tupate kukutukuza
ili tupate kukutukuza
maishani mwetu mote.
maishani mwetu mote.
Utujalie neema hiyo e Bwana,
Utujalie neema hiyo, e Bwana,
kwa utukufu wa jina lako,
kwa utukufu wa jina lako
unayeishi na kutawala
unayeishi na kutawala
milele na milele.
milele na milele.
Amen.
Amen.
Mungu akamilishe ndoa yako zipate kukua vizuri, ndoa za watoto wako zipate kutengenea, mambo yakuwe vizuri katika uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Ni muda wa kuchunguza umutu wa kila mmoja. Unachunguza mtu wako iko namna gani? Siku nyingine mwalimu ashatuambia hapo, kalangira bandu bakasali basi Mungu unipatie mume atambulika kija karibu ambako wote. No. Hapana. Ni muda wa kuchunguza huyu mtu mwenye tumejamiana naye ako namna gani? Amina.
Amen.
Ni muda wa kuchunguza imani yake. Omundu wote ha basi yono na mabera miaka 20, nimekuwa na miaka 10, nataka fika 30, alenga. Leo mwenye atakuya hata imani yake kama iko namna gani inaenda unadanganyika. Ave.
Amina.
Yafaa kukokota kwa vijana na wasichana masikio. Hii urafiki uchumba ni muda kufikiria imani ya mtu. Unashutibwa omundu oyo alimwe ni imani kandi wabya naye bodakoro unashikokoshenga lumo imani hiyo, unapoteza muda yako. Unafanya nini? Sasa watu wengi wamefanya uchumba tu kwa mambo kusema tutatembelea leo wapi? Tutaenda fazi fulani, utakula yo nini? Senya.
Ile haitakusaidia dada, haitakusaidia kaka. Chunguza imani yake. Huyu ako na imani gani? Unachunguza pia mpango wa maisha yake. Mpango wake wa maisha ni gani? Mpango wake wa maisha ni gani? Kuna wale ambao wanasukuma hapo hapo, peno kisha sarai la bwengi abitrahi na wanasukuma kijana kuoa. Akisha sarai la bwengi abitrahi na wewe tuko na mambuzi 10, enda oa. No. Yafaa kwanza kijana anakuwa na mpango wa maisha yake. Anakuwa na mpango wa maisha yake. Amina.
Amen.
Yafaa kujiuliza mwa ile muda ya uchumba, yafaa kujiuliza, eske niko tayari kwa ndoa ya maisha yote? Leo Wakristo wapenzi, tunashukuru Mungu mwenye alitupatia hiyo somo, sababu watu wengi wamelunga ndio, lakini tena wengi wako na wanakolokana, mambo yanaisha. Bwana bila bilwa wewe. Naona bilwa wewe. Naona bilwa wewe, vitu gani, vitu gani? Yafaa ni muda wa kufikiria, tuko tayari kwa ndoa ya maisha yote? Katika ile muda yafaa kujua kama tuko na mwelekeo mmoja. Eske tuko na mwelekeo mmoja na huyu mwenye iko rafiki yangu mwenye iko mchumba wangu? Hapa ni muda ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Sababu kama hata umechumbiana na mtu kama sio mapenzi ya Mungu, unaweza kusema uchumba wetu uishie pale. Mimi nimetambua kama hii yenye tunataka ingia haiko mapenzi ya Mungu. Uko huru kabisa kwa kuamua. Sababu sheria ya kanisa, yaani droit canon kwa namba yake ya 1057, tena na katekisimu wa kanisa Katolika numero 1632 inatuambia ndoa inategemea makubaliano ya kweli bila kulazimishwa. Uchumba haulazimishi ndoa kisheria. Uchumba haulazimishi ndoa kisheria. Hivyo unaweza vunja uchumba, haiko dhambi ikiwa kuna sababu kubwa. Wakati unakuta usema hii maisha yenye tuko naishi vraiment nimetambua kama haiko ndio mapenzi ya Mungu, unaweza vunja ile uchumba, haiko dhambi. Mbele uingie katika sakramenta ya nini?
Ya ndoa.
Ya ndoa. Hapa tu kwanza kwa uchumba. Unaweza vunja uchumba, huyu mtu nimeona gizi hatutaelewanaka naye. Malengo yetu haiko sawa sawa, vraiment hatuko njia moja. Ukiona tu kama hakuna mabadiliko, unaomba Mungu, isipokuwa ni mapenzi ya Mungu, unavunja ile uchumba, unasema huu uchumba wetu uishie hapa. Sababu leo unaona mtu anakukandamiza wewe msichana, sababu alishapeleka kwenu mambuzi inga amina amina.
Amen.
Ulishaolewa ndio wewe. Kuolewa haiko kusema nero maana unakuwa possession yake. Sio kusema maana yake uko obligé kwenda mfulia na manguo yake kunyumba. No. Amina.
Amen.
Sio kusema tena hautatii wazazi wenu, unatii mume wako mwenye alikuoa. Na mzazi wako atakwambia tutaiswa munja, tukasolomereberebwa ekunyukeria. Oteha na mufiasi ateha tutafanya naye sote tutamina kwenye mufiasi. Unadanganyika. Ave Shalom.
Shalom.
Ambia mselibateri kijana mwenye kwa pembeni yako kuna sikia kweli. No. Mtu kuoa hayo kusema ushakuwa possession yake. Alors akianza kukukandamiza vile ukupatia maobligation zenye zinavunja hata mwendo ya kwenu ya jamaa yenu. Sasa siku utalunga. Vitakuwaje? Ha? Halo? Halo? Donc uchumba haiko sakramenti. Uchumba haiko sakramenti. No, Sakramenti ya kuonyesha watu na runa vile hata kama watu wanavalishana ile mabage za uchumba si sakramenti. Omndonga nalushe bage mwenyewe ni hilo pembeni atabocheria mahora. Ave si sakramenti. Lakini ndoa ni sakramenti. Wenye wako na mabage zao za ndoa wako hapa. Wazioneshe kwanza washalonga na mwenye hana pachike mikono. Ave kumebashalonga. Tusie peke njo tushakalunga hapa. Si wenye tunaonesha. Yeah. Wengine hawajalunga. Waliacha baki walikuwa nakula. Walishaka fanya nini? Walishaka zipoteza. Washabiri kwa mvilo masomo sisi chireyo. Wow. Amina, amina. Uchumba tumesema sio sakramenti, lakini uchumba unaweza kubarikiwa na padre. Unaweza pia na mchumba wako kwenye padre, unasema basi padre, tumeoana pamoja na mchumba wangu huyu, utubariki. Padre anawafanyia sala, anawabariki, sababu pale ambapo umeolewa au umeoa, shetani naye anajitokeza huku na kule namna ya kutafuta kumharibishia. Amina. Na ndio maana uchumba unaweza kubarikiwa na padre, unafika kwenye padre na padre. Basi mtolee uchumba wangu katika sala. Wanaombea wachumba. Uchumba unaongoza kwenye sakramenti ya ndoa. No, uchumba unaongoza kwenye sakramenti ya ndoa. Hatuwezi kufanya uchumba na sakramenti ya ndoa pamoja. No, iko maerere zenye ziko zinatokea. Wakati yenye omruye watibo ije erongeta haya kundi anapata promotion. Amina. Tusikilize vema. Omundu pate promotion omukazi yiu nero baba a iwe uchine mcélibataire siwangakisonda kwa poste hiyo kundi uchine mcélibataire. Nero anatoka kule kwenye alishakaenda kama ni Kinshasa na kuya kwao mara moja. Ta aronye mimi naoa ya leo leo na ya kesho kesho mara moja tunalonga. Erreur. Erreur, sema erreur. Na wewe mzazi umeitika wako msichana wako aende vile, umefanya erreur. Sababu gani? Yeye anaoa sio kwa sababu alipenda mke wako, mtoto wako, lakini sababu alitafuta nini? Atafuta kazi. Donc yeye anatafuta ile certificat de mariage, hatafute mutu. Sasa na wewe msichana ukiitika hilo useme yetu iko ya souple souple, iko ya leo leo, iko ya leo leo, roho mimi nimeolewa. Erreur. Erreur. Na wengine hata wamependeana kwa picha. Kwa nini? Ambapo picha ile nilipata ku Facebook na rotua hatimaye itakuwe haujua. Erreur. Erreur. Wengine wamefunga wanasema haiko sema sitasema hata ni ndoa takatifu. Wamefanya mambo ya kufanana ndoa pamoja na picha bwana romulume wao naye aliyefasi fulani na roho ano efoto yiwe yukimurepresentera mukalunga. Eyo si ndoa. Makosa. Amina, amina. Wow. Hatuwezi kufanya uchumba na ndoa takatifu kwa limoya. Kanisa nakataza ile. Kanisa directoire ya pastorale de l'Église catholique, directoire pastorale katika diocese yetu ya Butembo Beni inasema omwe uchumba unapaswa kuwa wa miezi ngapi? Sita. Sita. Sita, mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, sio mbaya. Sio mbaya. Amina. Lakini isikuwe chini ya miezi ngapi? Isikuwe chini ya miezi sita. Isikuwe chini ya miezi sita. Leo tutaombea wale wenye walishakaolewa, wamemaliza Miezi 6, miaka 2, miaka 3, lakini hawa programu ndoa sababu nao kuna mablokaji. Leo tutavunja vunja zile mablokaji katika jina la Yesu ili wafikie kile ambacho wanahitaji. Kanisa linatushauria ikisema wachumba wanapashwa shiriki misa. Wewe ushinda olewa na mtu mwenye si aliendaka kumisa tu siku anataka tafuta makaratasi zake. Hapo haya ndipo hawezi oa kama hauna cheti. Ati akatiksimu kale hai. Ati akatiksimu kale hai. Amina, amina. Na ndio na balimu akatiksimu. Anaenda kuparuase na mwisho njoo pale. Mko mchumba unamwambia mtego tuende Buhera. Ati mimi niko na mabulo zangu. Yafu nafikiria. Yafu nafikiria. Kanisa linatushauria kwamba yafaa wachumba washiriki misa takatifu. Imwambie mukenda na mfiase wao kwa kisomo. Unamuuliza kama alienda kumisa. Hapana tu kwamba unataka umeshasoma. Na unaweza kasomaka kisha kuoa, akisha kuoa. Njoo kasoma. Leo kunaweza kuwa watu wenye siku yake ya mwisho kuingia kanisani siku alienda Kalonga. Na mpaka leo haingia kanisani. Naweza kuna tufuata kwa njia ya redio, jiambie kuja Buhera sasa hivi. Amina, amina. Mimi narudilia vizuri. Naweza kuna tufuata kwa njia ya redio kwenye unalonge yako hauenda kanisani kuya Buhera sasa hivi. Na hauya ungamaka tu waungama echero walonga bya berehweraho. Wase Buhera, wase Buhera. Uhapi moto kwenye bakikulehera wamabya sowetera. Ave Maria eh. Mungu anatafuta kufanya jambo jipya. Unajua katika kama tunakazia hiyo jambo la kufikia ndoa, ni sababu hiyo jambo linatuunganisha, linatushirikisha kwa uumbaji wa nani? Wa Mungu. Mungu anasema sana nyinyi mtashiriki kwa uumbaji. Kwa uumbaji ni kupitia sakramenta hiyo. Na ndio maana inapaswa kufuata njia iliyo nzuri, njia ambayo Mungu ametia pale. Wachumba wanaweza sali pamoja na kuwa na mwongozi wa kiroho. Ile ndio kanisa natushauria. Wanaweza sali pamoja. Lakini mahali tulishota mafundisho haya wanatuambia attention, wachumba hawaruhusiwi kufanya maveye pamoja, veillée de prière. Wao wawili ambao tunaote veillée tukasabere edwa yetu veillée de prière. No. Amina, amina. Omushinga wamekwenda leo tutasali na bwana wangu tuko na veillée de prière. Katala. Kanisa linashauria wa kijana na wasichana kwamba hawapaswi kuingia kwenye kwenda kaa kwenye mahali pasiri pa upekee. Omufyesewa abiri bya mufyesewa abiri kutai kandiko atiko hatuonane usiku fazi. No. Kanisa inakataza vile. Ukitaka enda na mfiase wako mnaikala kwenye kuko wazi kwenye watu wanawaona mbo mafiase ndio wale biko naikala pale. Wewe msichana umesikia? Umesikia? Wow. Wakristo wapenzi, kitabu kinaitwa Familiaris Consortio ya Saint Jean Paul II. Familiaris Consortio ya Saint Jean Paul II anatuambia hivi: uchumba inasisitiza maandalizi mazuri ya ndoa, inaamsha elimu ya upendo. Kama katika uchumba wenu hamjifunze kupendana vizuri, hamtapendanaka. Amina.
Ya maandalizi. Ule ni Saint Jean Paul II katika barua yake inaitwa Familiaris Consortio. Sema Familiaris Consortio. Amina. Abake kulosota tokeribu wacho. Familiaris Consortio. Na ingine barua ya Pape François, Mungu ampokee kule mbinguni, inayoitwa Amoris Laetitia au Laetitia. Papa François anafundisha uchumba si jambo la kijamii tu, ni safari ya kukomaa katika upendo. Ni safari ya kukomaa katika upendo. Ule ni Pape François de heureuse mémoire ambaye alituandikia ile katika Amoris Laetitia. Alikazia juu ya mazungumzo, dialogue ndani ya uchumba. Mazungumzo. Wabirita hivano mundu simulika naye mkisha mwa biko munyumba. Amina. Ulishaolewa na mtu hamuonge yake. No. Yafaa kuongea katika uchumba. Munasimulia ninyi kwa ninyi, itatusaidia kutambuana. Alikazia pia ukweli katika uhusiano. Ukweli, la verite. Wakiana mko nyinyi, wakiana mlio hapa, waselibateri wakiana, waselibateri wakiana. Kaya ndo mundu na ruwa mda naona mie niko na nyumba kule Fazi, niko na jenga etage mbili. Esi wote nako. Esi wote na kakari. Au unaona na uko ulindapi uwabia no mfiase wao na ruwa uyuke telefone we hello bo mimi tumefika pale kazini na hakuna mwenye alikuita. Hakuna mwenye alikuita. Hello. Bo okay, declaration unasema iko ngapi? Ukianza uongo itakutesa. Sababu uongo itabaki tu uongo. Wengine katika uchumba wamekwenda onesha wachumba wao manyumba zenye haiko zao. Alikuwa anasimamia nyumba ya mtu fulani. Sasa anakwenda na wewe sheria, hapa njoo kwetu, hapa njoo kutaikalaka. Anakuuliza utatenga kama namna gani? Hey. Hey, hey. Siku tanunga mulimaliza kwenye mlikulia chakula chizuri. Sasa mnaenda kama mlitokea wapi? Ile nyumba walikuwa nakuonesha iko kule Ruenda ni mfano. Sasa mnakamata njia ya Vichai, mnaenda hakuna basi tushapita Ruenda. Hatunaona tunakia hapo, tunaona kule kunaweza kuwa ubandi, naomba kufichama kidogo. Tutarudia. Pape François alikazia ile ukweli katika uhusiano, la verite. Ile ukweli, kama hii kitabu natuambia, mafundisho natuambia, kama uko na deni, anja ambia mwenzako, useme bwana, hata kama nisha kuoa lakini niko na deni. Niko na deni kubanki. Ule mwenzako mwambie, bwana, hata kama nisha kuoa lakini mimi nishakazala mtoto fazi fulani. Amina. Yafaa kujua kusema ukweli, na ile ukweli inatusaidia. Amen.
Ave Maria.
Amen.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu. Tuongeze shangwe, tuongeze mikono kwa Yesu. Mwalimu, mimi nataka rejea nyuma.
Wachumba wanaenda fanya veillée iyo wataiye wapi? Mu chambre ya moto. Ha! Amen.
Amen.
Kanisa inakatala, ni chistari, ni rouge. Ave Maria.
Ave.
Ile haiko salle na mutenda humu byenu. Amen.
Amen.
Bo, munafika huku munaenda ikala kule momenti muko ku téléphone, wengine viko nafata mafundisho kweli, mlikia muhire, lakini munaenda ikala kule nye bambili juu muko ba fiancés ibwa mulio kwa téléphone, angalia hapa. Haleluya.
Amen.
Ile nayo ni rouge. Kama unakuya hapa, sikiliza mafundisho na mwenzako, andika mafundisho, enregistre mafundisho, itakusaidia. Amen.
Amen.
Mwalimu kuna tufundisha juu ya ukweli. Kweli kwa chauffeur unaenda leta Prado ya watu, unaenda mwai, unaenda leta fiancé yako. Unasema sasa nishauza gari eh? Shalom.
Shalom.
Mwalimu alituambia hapa talipataka ba candidats six. Ngapi? Combien?
Six.
Eno mnaangalia naye atatuambiaka siku ingine kama alidanganyaka wengine, bie kama viliendaka namna gani. Bie kama yeye aliwaambiaka ukweli ati Gerard wangu. Ave Maria.
Ave.
Yeye alisema aliwaambiaka ukweli. Inafaa mu kila jambo tuko wa Kristo tusemeshe ukweli. Ave Maria.
Ave.
Twende shauria watoto wetu basikuwe nafanya veillée au kwenda ikala mumamilie oho mukaikala se hali bandu mukwaho tu nyie peke, ile inakatazwa na kanisa. Amen.
Amen.
Ave Maria.
Ave.
Rafiki yangu Bwana Yesu. Tusimame.
Tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Yesu rafiki, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Bwana Yesu, Bwana Yesu katika maisha yangu, tegemeo langu ni wewe, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Yesu rafiki.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Yeye aliye tegemeo letu na siku zote maishani mwetu tuungane naye. Amina.
Amen.
Tukae. Wapenzi, Papa Francisco alikazia ile mambo matatu: mazungumzo, ukweli katika mahusiano na kukomaa kiakili na kiroho. Kukomaa kiakili na kiroho.
Zaidi tunapaswa kukomaa kiroho. Watu wajene wengi wamezarau ile mafundisho ya waanimateur kwenye maparokia. Ha, bo, hiyo tu bo wakafundi Wakristo. Wakristo. Kazi ya kijana kumwambia attention. Zamani omo desturi yetu yekera ewethu nokubayira esa bandu bakawa ambo abalwana bakaye lusumba ibakabaforme ikabya mafundisho eribaentegra babirikola babirya balwana. Leno ebyo sibekiri. Leno amafundisho wa eklesia ndio inaweza kuimarisha mtu. Alors sasa kijana yako we haumkazie kwenda kufuata mafundisho, ataelewa mambo mengi namna gani? Mumajamaa zetu hatuyawezaka kufundisha watoto vyote vyote kusema na chino chikaenda chetya na chino chikaenda chetya na chino chikaenda chetya. No, iko rara. Kazi ya kijana yako kufuata mafundisho, sababu eklesi inatuambia ile mafundisho yenye wanafuata kule inapaswa kuwasaidia katika maisha yao ya kiuchumi, kijamii, kiroho na kadhalika. Unaweza kuwa mzazi yako, unaweza kuwa mzazi hapa, lakini hauyafundishaka mtoto yako namna ya kutandika kitanda cha ndoa. Amina. Wamama muko? Esi unakumbuka kufundisha mtoto wako namna ya kutandika kitanda cha ndoa? Mwenye ameolewa unamfundishaka? Ikabidi hianze hike hike, lakini na iko na maana sana, na ndio maana eglise anaitia pana hiyo kama mtu anapaswa fanya vile vyote ili jamaa zetu zikuwe na mahusiano iliyo bora, iliyo bora na masomi mbalimbali, masomo mbalimbali. Sasa tuende kwa nukta ya kufuata, namna ya kuchagua mchumba. Namna ya kuchagua mchumba. Kipindi hiki ni muhimu sana katika maisha ya mtu. Tendo la kuchagua sio jambo rahisi, haiko jambo iko teketeke. Kuchagua, kuchagua. Habari zengi sana za watoto wasichana zinafikiaka kwanza kwa mama. Amshika wakati kaikura mama akose nishapata mrafiki zile zile. Kuchagua, mwana alichagua namna gani? Au mkiana anaambia baba yake anaambia no mrafiki, au anaambia mama yake anaambia no mrafiki, alichagua namna gani? Hatulinganishi na uchaguzi wa kununua gari. Usifikiri kama wakati unatafuta mchumba na unatafuta mchumba iko sawa, unaweza nachagua gari ambapo anatoka ile no isure hao, au jinsi unaweza enda kwenye magazin ya manguo ambapo maveste njoo hizi kandi wanganapima kama haikuendea unairudisha pale. Ave Maria. Kuchagua mchumba sio hivyo. Haiko namna kuchagua moto. Ukaiko momezo hauchini kute haujue kute ni mamoto mofile mweni. Oda hii hapana, hii hapana, hii hapana. Unaweza panda kwanza kwa ingine, oda hii hapa inakuwa ya namna nyingine, au unaenda kwenye nyingine. Kuchagua mchumba sio hivyo. Amina, amina.
Amen.
Ukisema nimechagua huyu, umekubaliana naye kufunga ndoa, kumbuka kama ni ya maisha yenu ya milele. Kabla ya uchaguzi, kama wewe chagua bado ungana taisha kuchagua, ya lazima kusali ili Roho Mtakatifu akusaidie na kukuongoza katika jambo hilo. Tunaona katika Matendo ya Mitume Yuda akisha kujinyonga sababu alimtoa Yesu.
Mitume wanakaa wanasema, sasa tumebakia 11. Na maandiko amesema yafaa tu tukue 12. Sasa tutapata mwingine namna gani? Tutapata mwingine namna gani? Walisali ili Roho Mtakatifu awaongoze wapate ule wa 12. Katika Yerusalemu kulikuwa watu wengi wenye wangapashwa aenda mwa ile nafasi ya Yuda. Lakini walisali, hawakusema mubo huyu ndio mwenye tunachagua mara moja yakuwe hapa. No. Walisali katika Matendo ya Mitume kipindi cha kwanza mstari wa 23 mpaka ule wa 26. Mwalimu tusomee. Matendo ya Mitume kipindi cha kwanza mstari wa 23 hadi wa 26.
Matendo ya Mitume kipindi cha kwanza kuanzia mstari wa 23 hadi ule wa 26 inasema hivi: Wakaweka watu wawili, Yosefu aliyeitwa Barsaba, aliyepangwa jina la Yusto, na Matia. Wakasali hivi: E Bwana, unayejua mioyo ya watu wote, utuonyeshe ni nani uliyemchagua katika watu hawa wawili apokee kazi ya utumishi na utume huu alioacha Yuda aende mahali pake. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akaongezwa katika wale mitume 12. Amen.
Amen. Walisali wakasema, e Bwana, unayejua mioyo ya watu wote. Amina. Unayejua mioyo ya watu wote. Kama huko msichana, usikie mwalimu hapa anasema yeye aliombea watu ngapi? 6. Walikuwa watarajia. Aliwaombea. Sababu Mungu anajua mioyo ya watu wote. Yafaa kufanya angalisho wa Kristo wapenzi, yafaa kuhimiza vijana wetu, watoto wetu katika jambo hili la kuchagua, sababu shetani anajua kudunga uchaguzi wa watu. Kunaweza kuwa kulisha jirepresente kandida mwenye Mungu yeye peke peke ametuma kwako, lakini shetani anakutumia wengine ili uchanganyikwe katika akili, ukose wa wapi njo, wa wapi njo. Wakristo wapenzi, bila Mungu, bila kumwomba Mungu hautaona. Hautaona. Mitume waliomba wakisema, E Bwana, unayejua mioyo ya watu wote, utuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili. Kila mara wewe usali mwambie, E Bwana, unionyeshe ule uliyemchagua, uliyemuumba kwa ajili yangu. Hakika wewe ambao Mungu amekupatia misia kwamba au amekutia katika wito wa ndoa takatifu, alishakuchagulia mtu mwenye tu atakuyaka. Amina.
Amen.
Utaendelea kumuomba Mungu, tutaendelea kumuomba Mungu ili huyu mtu aonekane kweli na mpatane naye vizuri. Na walipopiga kura kisha sala hiyo, kura ikaingia ikamwangukia nani? Matia. Na ule akaongezwa katika wale mitume. Sasa kuna mambo ya kuangalia katika kuchagua mchumba, tuyaandike vema na tuyafundishe kwa watu wote ambao wanatarajia kufuata hiyo njia. Ni lazima ufahamu kwanza yule msichana au yule mvulana vizuri, majina yake. Hali ya bandu iwadukana na mtu lakini sio shane na wewe. Amina.
Amen.
Ha, tulipatanaka.
Naye tu akanipatia nimero yake ya telefoni ya kuniambia kata jini. Tunaongea tu. Ah, pauye majina yake. Wanatuambia hapa kujua kabila lake. Ni mtu gani katika kabila gani? Alizaliwa wapi? Ile yote inakusaidia kufanya uamuzi. Alizaliwa wapi? Anakaa wapi? Unaweza kuwa leo na mrafiki lakini haujui kwao. Haujui kwao, haujafika kwao. Ndio mwalimu.
Ave Maria. Tulikuwa na kijana. Yule kijana akatembelea ngambo za hapa. Hapa chini hapa. Akaona msichana mrembo, mrembo sana, mrembo wa kupendeza. Hajue kwao, haya muonaka. Ilikuwa kana muda 17h30. Ave Maria. Anaenda kwenye iko, hey, habari dada, uko bien? Mungu akipenda tutakuwaka na wewe, basi nisa kupenda na nitakuoa. Ameni. Ule akamnyamaza. Akaenda iko najisema, akamwambia tu, ule msika akamwambia tu, nipe kwanza nimero yako ya telefoni. Kijana akampa nimero yake ya telefoni. Mwingine akaenda na mwingine akaenda. 0 saa ilifikaka. Ule musika akakuya ati mie njo huyu. Kiana akagonjwa, ule musika akamupika mpaka walienda kalamusha waombaji kutuwazeri di mate omulwani yeshinyawo. Ave Maria. Omundu analamira chupu chupu. Ili ule mudada alikuwa kamurevena. Omundu oyo wabirehola. Amen. Mwalimu, tunaomba masharti ni nini? Tunaomba wanafanya nini? Mtu anajua nini? Tasha subamo kwanza.
Kujua majina yake.
Aha.
Kabila lake.
Aha.
Mahali alizaliwa.
Aha.
Mahali anakaa kwa sasa kwenye anaikala ni wapi?
Checho.
Kujua wazazi wake. Wazazi wake. Unaweza ishi na mtu aujue na wazazi wake. Na njoo unaona watu wengi wanataka revese mambo ya namna ile. Anasema mbaya mbaya, kumbe kunasema na belle mère yake. Kwa utaratibu, no? Kujua wazazi wake. Na ikiwezekana kujua hadithi fupi ya maisha ya familia yao. Hadithi ikiwezekana kujua hadithi fupi. Kitu kingine ya kuangalia ni kuangalia umri wake, miaka yake. Ave Maria.
Ave.
Iwa na miaka 20 na rwata kirita hiwana mundu wa miaka 60. Ave Maria.
Ave.
60 contre 20. Est-ce que vinaendana? Vinaendana? Lakini kunaweza kuwa wazazi fulani wenye washapokea mali ya namna hii. Yafaa kuangalia vema. Hapa kuna shuhuda.
Ave Maria. Mwalimu unatufundisha mzuri sana na amesema tuandike, si vile? Ase tuandike kusudi tueleweshane mambo haya. Anasema inafaa kujua nini? Kuangalia.
Alikuwa na shamaliza masomo, iko na kazi ya mzuri, iko na pesa, lakini jua baba wanapendaka gisi wanapenda huko wenyewe wanapenda wadogo, wenyewe wanapenda kila mtu kwa namna yake ya kupenda gisi mwalimu alitufundisha hapa. Ule baba anakia oa mtoto mdogo, wanamubwira mbuko tamitami oyoyo na anza. Walipofika katika maisha ya ndoa, madami anakuwa anacheza butepe na wengine baseka. Madami mama wa watoto anakuwa anaenda cheza kaloke. Mnajua kaloke aka murubeka chan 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 chan, anakuwa anacheza murube. Sawa, naambia bwana nakuya omukali oyo kwani ati akasema da oyo kwani ati ni mwana ambu uyu naye alikashana sawa. Ile njoo kabisa gisi wanasema kuangalia umri, maana yake bunyumba ulioka bunyumba bwa baba mwenyewe kuna akili, iko na umri na katoto madami mtoto mamake na watoto wa kucheza kaloke na wa kucheza butepe. Ave Maria, kuna masikio ya kusikia, antuka tusikilize vema.
Wakristo wapenzi, hiyo écart d'âge au hiyo kupishana ya miaka mingi sana haisaidie unyumba wa watu, haisaidie. Magumu yanakuwa mengi. Na ndoa, kama tunataka maisha ya ndoa, si kusema ndoa ni magumu, hapana. Amulisha kwa teha ndoa kwa berebetia no hero ndoa yoko ire yetia naho ndoa se ire yetia Mungu mwata kumbendwa yo ye atia atibia magumu. Ile écart d'âge inaleta magumu, sababu huyu mwenye au huyu mwenye unaolewa naye yako na miaka 50, wewe unakuwa na miaka 20 au hata 25, utakuwa na huko generation ziko tofauti na generation yake. Tunaelewa pale? Wewe utakuwa uko generation ya WhatsApp, TikTok, ya shuti. Me ule wa ile miaka 50 yeye haiko generation ya TikTok. Alors utasema sema kumbe tuna na bwanangu ku TikTok. Sasa hautapata ile furaha ya ndoa yenye ungehitaji kwa mume wako, hautaipata. Sasa uko mu generation TikTok, yeye yuko mu generation katutia telefone katutia. Amina, amina. Eyo. To ile inaacha utamu au uzuri wa ndoa inapunguka kabisa. Na ndio maana wanatushauria kuangalia ile umri, yafaa watu wanakuwa karibu karibu. Karibu karibu. Yafaa pia kuangalia uzuri. Uzuri. Amina, amina. Hapana hapo. Kuna nabri mulamu ngene naye turetia. No. Uzuri wake. Nimempata nimpendaye, niliyemtafuta sana maishani mwangu mote, sitamuacha. Nimempata nimpendaye, niliyemtafuta sana Chisomo wote bo, okay. Bo mushakulu sheri ukwe mbele ndaukutayo. Sababu unamwangalia huyu kupita naye njia na. Amina, amina, amina. Iko facteur ya kutia pale uzuri wake.
Amen.
Wewe kizi umempenda. Sio kusema watu wanapenda kwa namna molelea. Hapana. Wakristo wapenzi, mtu hacheze wake hapana. Mwenye wewe haupendi mwingine anampendaka. Echoko cherechetia. Hapa tu mapendo yenye kuelekea roho. Mapendo ya Kristo yanatuunganisha sisi wote katika upendo wake Mungu. Hapa tuko mapendo yenye kuelekea nini? Roho. Yafaa kuangalia desturi zao. Kama kabila lao wanakulaka nini? Unataka waolewa na mtu mwenye au wanakulaka hetabayo molushi. Amina. Sasa wewe kwenu hamuikulaki, lakini siku utakatala kumpikia italeta mafarakano ndani ya ndoa. Ndio ile yote ni ya kuangalia. Usemo ewapo biko na desturi ya namna gani? Siku utaenda tofauti na vile venye hao wanajua kama ni kawaida basi. Imani ya mtu huyu ni lazima, ni vizuri muwe na imani moja, hapana mbili. Ni mambo ya kuangalia, mambo yanatia pale. Aloro kama kuna mfiase mwenye anasema nitakuwa mfiase wako, ako katika imani tofauti, mwambie useme kama upendi kukuya kwenye niko, sababu unarisikia kupoteza muda yako bure. Ave Maria.
Ave.
Ni lazima narudilia ile, muwe na imani moja. Angalia, kuna watu mara nyingi wanaandika basi msaada wa sala mwalimu, sababu mie tu minafikia kako venye haviko kwa imani yangu, nifanye nini? Kanisa haliruhusu mtu kulunga na mwenye iko na imani tofauti. No. Inasema NON. Ave Maria.
Ave.
Kama unataka kulunga naye umwambie ukie kwenye imani yako, muwe imani moja. Wasichana tunasikia vizuri. Tunarudilia ila tunakazia. Sababu ni mafundisho ya kanisa Katolika, haiko mafundisho ya kutokea wapi. Kanisa natuambia watu waoane katika imani moja. Hapana kusema na roto abire na abire patomu omundu fulani arongenia ndana yale tia chisoma ne chioma ne chioma hai nendo kuberatia. Ave vigelegele kwa Mungu mwenye anatupatia imani moja, eklesia moja takatifu Katolika. Tufanye angalisho kwa ile sababu leo shetani ameotesha mapembe yake. Utakuwa unajiuliza useme kwa nini tu mimi ndio mwenye niko nafikia kwa mwenye aliko kwa imani yangu. Shetani anatafuta kutosha kuliko chemchemu ya uzima. Anatafuta kutupa kule juu ende ukauke. Na wewe usikubali shetani akutupe nje ya eklesia. Msichana, umesikia? Tumeelewana? Ni mafundisho ya Kristu, ni mafundisho ya eklesia. Imani moja, hapana mbili. Hamwezi enda elewesha wafao kuadibisha watoto katika imani mbili. No. Na mnawafanya mavuguvugu. Na matukio ni mabaya ndani ya ile jamaa. Kila mtu ajitahidi amwombe Mungu, sema basi Mungu, lengo langu nisitoke katika eklesia, nibakie katika eklesia, nipate mtu katika eklesia. Watu wa vingine vijijini, Wamekuwa na ile mayele ya kusema naona vijijini vyetu mko watu wachache wachache, sasa wanafundisha kule kwao, nyinyi wakiana nendeni mkaoe wanawake wa Katolika ili waje kwetu. Sasa maanake nyinyi ndio mko wavuguvugu katika imani. Ni ninyi mko wavuguvugu katika imani. Katika uchumba ile yote ni mambo ya kufikiria. Ukiona hiyo mambo amuko imani moja, unakata ile uchumba au unasema vraiment no no. Ile uchumba tunaikata. Mwalimu ombe.
Amen. Ile oyo ne mwatsi owerisulinye. Amen. Uira kwechistari ndeke. Namna hii kwa mfano, unaolewa na mtu katika imani yake, katika kisomo chake, wanamwambia mbinguni hakuna mwanaume wa mtu na mwanamke wa mtu. Ukipenda unaoa mwanamke tatu au nne. Amen.
Amen.
Hai omundu shanga anyonyoko akamekeke. Sikali nyonyoko liwerere ya mama wako. Ave Maria.
Ave.
Usitafute bwana mkasu kwako njoo alishasema akose nimemaliza miaka 35 ndio naenda kule. No. Ave Maria.
Ave.
Ave Maria.
Ave.
Unataka pengema, shetani anataka kutosha kwenye utapataka wokovu akupeleke kwenye siku yenye utakufaka unapotea milele na milele. Inaomba kukaza watoto wetu na kuwaadibisha wasimame katika imani. Ave Maria.
Ave.
Bakekutwa leyo iwe yakubatisha muchushi na wabili yakwa mauti. Na Biblia inasema imani moja, ubatizo moja. Amen.
Amen.
Jambo lingine la kuangalia ni kuangalia uaminifu. Eske ule mchumba wako ni mwaminifu? Uaminifu unaonekana katika mambo madogo madogo. Kupitia mapatano yenu, eske ni mwaminifu kwa mapatano yenu? Ukiona kwanza haiko mwaminifu katika mambo madogo madogo, chunguza tena vizuri. Hauko oblige kulunga na ule mwenye alikuoa na unaona kama haiko mwaminifu, mwambie nipatie tena muda mfupi wa kuchunguza. Juu nijiangaje mkitu kenye mimi najua, kenye nimeelewa. Kama hauelewa kitu usiingie mwacho. Ave
Ave Maria.
yafaa kuangalia, wanatuambia elimu nayo ipate kukaribiana, mupate kukaribiana naye kielimu. Kielimu mkwe karibu karibu. Kungambo ya masomo mkwe karibu karibu. Mkwe karibu karibu. Na kama sivyo, wanatuambia umfundishe mwenzako mpaka mkaribiane kimawazo katika maisha. Amina.
Amen.
Wanasema kielimu yafaa tunakaribiana kungambo ya shule, lakini sababu upendo hauna mipaka, kama sivyo yafaa unamfundisha mpaka mawazo yenu yakaribiane. Haizi karibia kiakili, lakini mawazo yenu yakaribiane mpaka katika maisha yenu. Unakuwa na mtu sababu kuna elimu kubwa, haukuweza kumfundisha ili mawazo yake yaambatana mawazo yako. Sasa kila mtu anakuwa vyake, vyenye unaona hivi anaviona hivi, vyenye unaona hivi anaviona hivi. Yafaa kufaa juu chini mtu namna ule kimawazo, mpate kukaribiana, mkuwe na mawazo jibu karibu kwa karibu. Amina, amina.
Amen.
Yafaa unaangalia kama ule mtu amefunguliwa kiroho na kimwili. Eske amefunguliwa? Eske Mambo tunaoka na sahau. Ena mtu si wa fiancé mketu kwenda ku délivrance, basi abibaka tusaberako. Basi Mungu atudelivre juu atujue vifungo vyenye viko mwetu. Iko mambo yenye wa fiancé wanasahawaka. Yafaa awe mtu mwenye aliyefunguliwa kiroho na kimwili. Awe mtu ambaye amekomaa kimwili, kiroho na kiakili. Kimwili amekomaa kimwili. Hapana kusema bo oyo anaote kanisa nasema mwanamke awe omwe na miaka 18. Na vile ndio constitution yetu ya Kongo inasema awe na miaka 18 ule anaweza funga ndoa. Sauf ma exception zenye zinaweza jitokeza, mais hatuwezi tenir compte na ma exception, mais kanisa nasema 18 ans. Na sheria ya Kongo nasema 18 ans. Awe mtu mwenye anapenda kusikiliza na kujifunza. Ukikuwa tuna mtu mwenye ana impression muimpressionniste, donc yeye kwenye iko voilà, alors moi vous voyez la ma chérie, vous voyez alors vous savez bon moi oh oh. Awe mtu anayependa kusikiliza na kujifunza, asiye na upungufu wa kiakili. Mtu hawezi kuolewa au kuoa mtu mwenye kuna ugonjwa wa akili. No. Amina. Kanisa nakatala na sasa no. Mtu namna ule hawezi kuolewa mwenye tu amechanganyikiwa akili. Na kama alishakapona kunapaswa kuwa mapreve za kuonesha kama alishakapona. Ile yote ni ya kuangalia katika ile mawakati za uchumba, ili uende funga ndoa yenye itakuwa takatifu na yenye itakuwa ya milele. Kumwisho sindake sema ha ngai waskofu alinga ya muna aite bokondwa. No, omundu shanga ite bokondwa. Wamabi fungendo wabiri fungendo. Alo. Halo. Ndio ile yote ni ya kuangalia kwa Kristo wapenzi. Awe mtu anayejiheshimu, anajiheshimia. Hapana mtu mwenye hajiheshimii. Wa mlangira mu groupe naye batule yangi ambo naye unaisho yo kwende oyoyo ndio mkwe wa fulani. Kwa kai watatu. Amina. Kutse weye mudada ene weyo yo wabitahibwa na ruwala bukugudura butembo mwere unamule cheseke na rusa bekambe byokugudura cheta cheta. Mbona shona musa bekambe byokugudura kwe. Ndi ni mwale na uvulani akamwatati mu bantu musoko. Amina.
Amen.
Kuna sikia. Uliza mwenyewe pembeni yako kuna sikia.
Sasa chakula ya mtoto.
Ile yote ni kuonyesha jinsi mtu anatayarisha maisha yake ya kesho. Ukendi yesa limia mele mere wa weme kambe yo iri omo bono kandi omo soko mweria. No. Awe mtu wa kujiheshimisha, mwenye roho ya utumishi katika Kristo. Watu wengi wamekuwa watumishi au wamekuwa katika vyama, lakini siku aliole, siku alilunga chama cha berehwera kunde mtu wake alimsema attention, mie obrengo wao na mabare. Sipendi ile mambo yenu akusema tukaa kwa journée mkaa kwa lunch. Au mama anamenase baba sababu baba ni mwalimu wa katekisimu. Inje sita kilo mwalimu wao katekisimu wao no. Inje sita kilo obo. Amina.
Amen.
Awe mwenye kufanya kazi, awe responsable. Buziruka bwa bwana wa mutaile nero obuli chindu akibya kama nacho kwa wazazi biwe. Hapana. Hapana. Mtu akijua kama ukishinda kwako na umeenda kwako. Wakuti ha mama na tena kusina vya kukula mlinda kula nini?
Na monja muliola mwaliache muliola mwaliache kwara kwa muno kwa monja kushalia malenga. No, no. Amina, amina.
Amen.
Awe mtu mwenye ako responsable. Kusaidia inaweza kuwa, lakini hapana kusema nategemea fulani. Hapana. Awe mwenye upendo wa kweli, awe mwenye anampenda Mungu na kumheshimu Mungu. Ile ndio makondisio za kuangalia Wakristo wapenzi. Katika haya yote ni kweli hakuwezi kuwa mwenye anatimiza mara moja vyote kisi tumesema pale, lakini wanatuambia lakini awe na machache tena ya msingi katika mambo hii. Omwe akuwe na makalite fulani fulani katika hii mambo. Sababu hautapataka mtu mwenye analerana msapu kusauke anashi biosi anatimiza vyote, no. Lakini awe na mambo ya msingi katika ile yenye tumesema hapa. Sababu katika Mifano, kitabu cha Mifano kipindi cha 19 mstari wa 14 nasema, nyumba na mali ndio urithi alioacha baba, lakini mke msikivu ni upaji wa Bwana. Wangana kusile manyumba na vile wazazi yako wamekuachia, lakini kupata mwenye mnaelewana naye ni kipaji kutoka kwa Bwana, ni kipaji kutoka kwa Mungu. Wakristo wapenzi, mbele ya kumaliza, kuna mambo ya kuepuka, na mambo ya kuepuka ni hayo katika mahusiano, katika uchumba. Mambo ya kuepuka ni kuishi kama wanandoa kabla ya ndoa. Unasikia pale vizuri? Kuishi kama wanandoa kabla ya ndoa. Muleba fiancé lakini mwabere byanga mwaberunga. Mwabiri wachu. Abantu sibowire. Tunowire koe. Wanowire. Yaani isi watu kerirungisha na mwepata baraka ya Mungu. Tunasikia? Yaani pale naelekea amri ya ngapi? Ya sita. Amri ya sita, usizini. Sasa wafiase wa leo, maana amri ya sita wamezima kwa wafiase, wamekuwa autorisé na Mungu. Halo? No, hamuko autorisé. No, mkivunja ile inaleta balaa ndani ya unyumba wenu, inaleta laana, inaingiza mashetani, sababu mmefungulia shetani mlango aingie ndani ya uchumba wenu. Yafaa kujirudia hapo. Na kama wanashaka fanya mafiase biko hapa, wanashaka fanya vile, batubu baombe huruma kwa Mungu tena baombewe, ili fiançailles yao iendelee tena vizuri. Mambo ya kuepuka. Na ingine tulisema kwa mwanzo kule mbele, tunasema kuepuka kuchanga uchumba na ndoa. Maana kunapaswa kuwa muda ya uchumba. Sasa ile muda inatuingiza katika ndoa takatifu. Hapana kufanya vyote limoya. Kwa mwisho wa Kristo wapenzi, uchumba si jambo la kawaida tu, lakini la kijamii. Kanisa Katoliki linatufundisha kwamba uchumba ni muda mtakatifu wa kufikiria, ni masomo ya upendo wa kweli, ni matayarisho ya ahadi ya maisha yote. Ni vema kufikiria mzuri na kumwomba Kristu Yesu awe rafiki wetu wa karibu katika hatua zote za maisha, ili atuongoze kwenye maisha ya heri na furaha. Peke yake Yesu anaweza kutuongoza kwenye maisha ya heri na furaha. Amina.
Amen.
Nani anataka yeye au watoto wake waishi katika maisha ya heri na furaha? Aoneshe mdomo. Yeye au watoto wake. Kwa hiyo kama uko hapa msichana, tusali pamoja Uko mselibateri, kama uko mchumba, tusali pamoja sala hii. Na wewe kama uko marié, unatarajia maisha fulani, lakini uko na watoto wenye wanatarajia maisha fulani, mjamaa wako huko wenye wanatarajia maisha fulani, tusali hii sala pamoja kwa imani. Tuanze kualika kwanza Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu,
Uzienee nyoo za waamini wako,
ukiwaletea mapendo yako.
Peleka roho yako na vitaumbwa vipya na nchi itageuka.
Nasema hiyo sala ni kwa ajili ya waselibateri, kwa ajili ya wachumba na kwa ajili ya wazazi wenye wanaombea, unasimamia watoto wako, unasimamia wajamaa wako, maana ni sisi wote. Amina. Tuseme, E Baba wa milele,
Ee Baba wa milele,
kwa damu ya Yesu Kristu,
kwa damu ya Yesu Kristu,
natangaza kwamba maisha yangu
natangaza kwamba maisha yangu
ya mapendo
ya mapendo
yamefungwa chini ya mamlaka yako.
Yamefungwa chini ya mamlaka yako.
Na alika utawala wako
Naalika utawala wako
juu ya moyo wangu,
juu ya moyo wangu,
chaguo langu
chaguo langu
na maisha yangu ya baadaye.
Na maisha yangu ya baadaye.
Utukuzwe katika upendo
Utukuzwe katika upendo
unaoniandalia. Amina.
Unaoniandalia. Amina.
Tusali kwa lugha sisi wote. Sifa kwa Baba.